Mmoja.
Kuna watu wanakuambia kwamba kuna mtu anaitwa Ananja, mnamuelewa sana wazee.
Hamna lolote, hamna lolote, hamna lolote.
Kweli?
Hamna, hamna, hamna.
IPM nasikia unamuelewa sana.
IPM mimi simuelewi kabisa, kwa sababu IPM anasoma alhamdu kanisani. Mimi simuelewi IPM, Mkristo au Muislamu? Maana mpaka Wakristo wenyewe wanashangaa, huyu IPM mbona anasoma alhamdu huku? Yani mimi sijamuelewa IPM kabisa. Yani IPM anatufanyia 2 in 1. IPM anatufanyia 2 in 1.
Yaani anatangaza Uislamu kanisani.
Yani IPM mimi sijui kama anatangaza, ila anatufanyia 2 in 1. Anasoma Al-Fatiha, anawafundisha dua ya kwenda chooni IPM. Unaona bwana, anawafundisha watu sijui kuoa wake wanne. IPM anasema yeye alikuwa Muislamu. Kuna clip yake moja, video yake anasema mimi nishakorofishana na rafiki yangu Muislamu, baada ya kuja huku basi hata simu anipigii. Unaona bwana Kwa hiyo mimi nashindwa kumuelewa. Wakristo wengine vile vile IPM hawamuelewi.
Kweli?
Hawamuelewi. Wanasema mchungaji gani anasoma Surati Al-Fatiha kanisani? Mchungaji gani anasoma alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim mpaka amin? Sasa wao wanashangaa, wao wamezoea baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Sasa wanashangaa huyu mchungaji gani huyu anayesoma Surati Al-Fatiha?
Kwa Mazinga utakuwa sema kaenda kutafuta hela.
Hiyo ya kutafuta hela mimi sijui. Mimi sijui, inawezekana yeye ndio nafsi yake inajua kama kaenda kutafuta hela, alamu ya alamu, Allah ndio anajua, siwezi kumsemea.
Sasa kusema kwamba kuna anasoma Al-Fatiha maana yake si kwamba si wa upande wenu.
Mimi ndio nachoshangaa kwa nini Surati Al-Fatiha akaisomee kule? Kwa nini unasoma Surati Al-Fatiha bila kuwa na udhu? Kwa nini unasoma Surati Al-Fatiha sehemu ambayo umeingia ndani na viatu? Ndio nachoshangaa mimi, kwa sababu Surati Al-Fatiha inataka kusomwa na imamu. Istaqimu, atadilu, stau, nyosheni mistari, zimeni simu. Alhamdulillahi rabbil alamin, nasoma Surati Al-Fatiha, watu wanaitikia amin msikitini. Sasa PM anasoma kanisani. Naam.
Bwana
She, tubaki hapo kwa IPM. Katika moja ya mahojiano yake ambayo alifanya alisema kwamba alipokuwa ametokewa na Yesu kipindi yupo msikitini anaswali siku ya Ijumaa, akatokewa na Yesu. Alipowashirikisha baadhi ya viongozi wake na Waislamu wenzake walimpuuzia na hawakutaka kumsikiliza. Anasema angepata walau muda wa kusikilizwa na viongozi wake wa dini wa Kiislamu, labda huenda leo hii asingekuwa Mkristo. Hili linaleta picha gani? Labda
Yesu alimtokea msikiti gani?
alokuwa na swali
Wapi? Msikiti gani? Msikiti gani yeye alitokewa na Yesu msikitini? Yaani Yesu mbinguni, aache mbinguni aje msikitini huko. Msikiti gani? Sasa wewe ukienda umuulize msikiti gani ulimtokea Yesu, kwa sababu Yesu alishatoa tahadhari. Watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, atawaambieni mimi niko jangwani, msisadiki. Wakiwaambieni niko huku, msisadiki. Tena mwenyewe akasema siku ya kiyama itakuja kama umeme unasavyo. Sasa mimi nashangaa huyo IPM ukakutana naye wapi? Wapi? Basi hata kama nikutana naye angepiga picha akatuletea, jamani, Yesu nimekutana naye. Sasa wewe picha hujapiga naye, unatuambia umekutana naye wapi?
IPM sio nabii wa kwanza kusema ametokewa na Yesu. Manabii wengi sana wanasema wametokewa na Yesu. Huyu Yesu anayewatokea hawa manabii ni Yesu yupi?
Ndio ukawaulize wao sasa ni Yesu. Hata mimi ndo nashangaa, yani mimi naungana na wewe. Ni Yesu gani anayewatokea hawa miaka 2000 iliyopita wanakuja wanatokewa na Yesu? Ni Yesu gani? Kwa sababu Yesu alishaweka tahadhari, wakiwaambieni yuko jangwani msisadiki. Yesu alishaweka tahadhari kabisa, msisadiki. Kwa hiyo huyu PM huyu IPM huyu ana jambo lake mwenyewe na yeye anajua anachokifanya.
IPM. Lakini amesema amesoma mpaka chuo cha Uislamu cha dini ya Kiislamu.
Unaweza ukasoma usielewe ulichokisoma. Unaweza ukasoma usielewe unachokisoma. Kwani PM katika maisha yake yote katika maisha yake yote PM anaweza akakueleza kilichomfanya atoke kwenye Ukristo, kwenye Uislamu kwenda kwenye Kristo ni nini?
Amesema ametokewa na Yesu.
Kutokewa na Yesu sio ishara.
Sio ishara hiyo ya kuambia uache dini yako, sio ishara. Naam.
Inatakiwa afanye nini?
Itakiwa abaki kwenye Uislamu
Kutoka ni dhambi.
sana, kubwa
Eh?
sana.
Watu wanaotoka kwenye Uislamu kwenda kwenye Ukristo adhabu yao ni ipi? Hukumu ya Muislamu aliyetoka kwenye Uislamu.
Hukumu ya Muislamu anayeritadi ni Mtume anasema huyu auawe. Ni Mtume. Hukumu ya mtu anayeritadi.
Kwa hiyo IPM atakiwa wapi?
Mimi sasa sijui. Mimi nimesema hukumu, sijasema uawe. Hukumu anayosema Mtume. Kwa sababu sheria nyingi manabii wamesema lakini hazifuati. Sio hiyo tu, hata sheria mzinifu. Watu wengi wanazini, watoto wengi wapo wazinaa, mtu wetu wenyewe kabisa, hasa hawa mastaa wengi wana mitoto haya zinaa. Unaona bwana, Mtume anasema mwanaume mzinifu na mwanamke mzinifu wakiwa hawajaolewa wapigwe mawe, wakiwa wameoa wauawe.
Bwana Sheikh Mazinge, unamuona kijana wako huyo?
Naam. Nani huyu?
Eh?
Nani huyu?
Anaitwa Diamond Platnumz.
Naam, kafanyeje?
Kaoa.
Sasa hiyo swala mimi siwezi kuliongelea kwa sababu sijajua kama kaoa au vipi. Wewe ndio unaniambia sasa hivi.
Kaoa shehe mkuu wa mkoa Dar es Salaam ndo kamfungisha ndoa huyu hapa huyu. Sheikh Walid huyu hapa.
Sasa mimi sasa siwezi kuingilia, sikiliza shekhe, siwezi kuingilia mambo ya Diamond kwa sababu natakiwa upate ushahidi. Nitakwenda nimuulize shehe wa mkoa, kama atanijulisha basi itakuwa itabidi tumuombee dua kijana wetu aweze kukaa na mkewe.
Lakini mara nyingi unakuwa unamuombea mema kwamba bwana kijana naomba uoe. Sasa mara nyingi nasikiaga
Mimi huwa namuombea, lakini sasa taarifa hii ya kuoa sasa hii ndio unanionyesha wewe, lakini sijajua kama kaoa. Sasa nitamtafuta shehe wa mkoa, ni rafiki yangu, nimuulize Diamond nasikia kaoa.
Kwa hiyo una wasiwasi kwamba Diamond inawezekana.
Sina wasiwasi kwa sababu ni jambo la kawaida, sina wasiwasi. Uhakika sijapewa, nikipewa uhakika basi sina wasiwasi.
Kwa nini unakuwa na ukakasi kuhusiana
Wa nini ukakasi wa nini?
Kwa sababu picha na video zinajionyesha mitandaoni.
na Diamond kwa
Sijaziona mimi, ndio maana
Si ndio nakuonyesha hizo?
ndio hizo picha unaonyesha?
nasema sijaziona. Watu sasa hivi watu wanatengeneza. Kwani hujaona watu wanavyotengeneza? Ngoja nikuulize, hujaona wewe Mama Samia wanavyomtengeneza mambo anayoyafanya? Wakenya hujaona wanavyomdhalilisha Mama Samia, hujaona?
Kabisa.
Sasa ni ya kutengeneza, ikana katengeneza, unaweza kusema kaoa, kumbe unaweza kukuta hajaoa. Ndio
Sasa watu wamemweka na share.
uwezi ukajua, uwezi kujua.
Sasa ameposti mwenyewe kwenye peji yake, wewe hawezi akamdhalilisha.
Sasa mimi hajanipostia huyu shehe, nitaenda kumuuliza, bwana, nasikia kuna nini na nini, kama itakuwa ni kheri. Naam.
Na pia alisema kwamba tayari ashafungisha ndoa.
Mimi sijasikia, ndio unaniambia wewe. Mimi sijasikia jamani, sijasikia.
Miezi minne iliyopita kwamba,
Na nikisikia nitampongeza mdogo wangu, kwa sababu mimi nishawashauri hawa mastaa wote waoe.
lakini una kipi cha kumshauri huyu?
Hawa mastaa waoe. Unajua vijana wengi vigizo wao ni hawa mastaa. Akitoboa pua kijana anatoboa pua, akivaa heleni kijana anavaa heleni. Hawa watakuwa masuli kwa Mungu hawa siku ya Kiyama. Kwa hiyo wakioa wote wale vijana wahuni wote na wao wataoa, kwa sababu wanafata mastaa, hawamfati mtume, wanafata mastaa. Wangefata mtume hao wote wakishaoa. Sasa mimi ninachotaka kusema, nitatafuta uhakika kama kishaoa mdogo wangu huyu Diamond nimpongeze, atakuwa akafanya vizuri. Zinaa nayo sio nzuri, sio kwa Diamond tu, kwa mtu yoyote. Na katika dalili za siku ya mwisho, yani dalili za kiyama, ni zinaa, kaumulutwi, riba, kamari. Hizi ni katika dalili za kiyama. Kwa hiyo siwezi kushangaa. Naam.
Hivi mtoto wa kiume wa Kiislamu kuvaa hivi inakuwa?
Kuvaa nini?
Unaona huu msalaba huu.
Sasa mimi siwezi kusema sikapenda yeye avae. Yeye sikapenda avae. Ni yeye kapenda, lakini Uislamu hauruhusu.
Au ruhusu kuvaa msalaba.
Muislamu unavaaje msalaba? Hauruhusu.
Kwa Diamond anakosea. Anaovaa msalaba.
Huyo mbona tulishasema siku nyingi anakosea, lakini ukiwaambia wengine watasema yuko kwenye show, kwenye nini. Inawezekana anavaa kwenye show, akienda msikitini anavua. Inawezekana show ndio inamruhusu avae, lakini Uislamu hauruhusu. Uislamu hauruhusu. Kwa sababu kukubali kuvaa msalaba ni kukubali Yesu kafa msalabani.
Okay.
Kuvaa msalaba ni kukubali Yesu kafa msalabani, na mtoto wa Mungu hawezi kufa msalabani kwa sababu hawezi kukubali mwanaye anakufa yeye kamtizama, haiwezekani.
Kwani Yesu hajafa msalabani?
We mwanao anaweza, umemkuta anapigwa, wewe unaweza ukamwacha? Wewe mwandishi nakuuliza, una mtoto wako umemkuta watu wanampiga wanamchoma, wewe unaweza ukamwacha?
Uwezi.
Wezi.
Huwezi ukamwacha.
Kwa maana Yesu hajafa msalabani.
Okay.
Sasa mimi sijajua, mimi nimesema tu ukimkuta mwanao anapigwa unaweza ukamwacha?
Uwezi kumwacha.
Huwezi kumwacha.
Kwa hiyo alokufa msalabani yule ni nani?
Mimi sasa sijui. Mimi sijui.
Eh?
Sijui.
Haujui.
Sisi tunakutegemea kwamba
Naam. Sijui, mimi sijui. Qur'ani inasema wa makataluhu wa masalaba walakin shubiha lahum, kwamba kumuua wala kumsulubisha walifananishwa.
Wama sala.